Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innal ladhina ttaqaw idha massahu ta'ifun minash shaitani tadhakkaru. Innal ladhina ttaqaw, hakika ya wale ambao kwamba wamepambika na sifa ya uchamungu, wana uchamungu ndani ya nyoyo zao. Idha massahu taifu minashaitani, pindi wakishawishika na wasiwasi wa sheitani, sheitani akija kimshawishi na nafsi yake ikaja ikamshawishi, tadhakkaru, hukumbuka. Hukumbuka nini? Hukumbuka kwamba hili jambo nililolifanya ni makosa. Kisha ukakaa ukaanza kujiuliza, ile jambo fulani mimi nililolifanya makosa, ngoja nimwombe Allah msamaha. Au jambo nililolifanyia jamii ni makosa, ukarudi ukaomba msamaha, basi ujue wewe unao sifa ya uchamungu. Na kila mwenye sifa ya uchamungu ndiyo mwenye imani, na kila mwenye imani ndiyo muumini wa kweli. Sasa ukijiona una sifa hizo, ujue wewe ni muumini wa kweli, ni muumini mwenye imani. Lakini ukijiona ufanya jambo la makosa kisha haumrudii Allah au hamrudii ule mtu kamwomba msamaha, ukajiona wewe ndo mbabe, ukasema si shore zake, kwani nini? Ujue kwamba sifa ya uchamungu hakuna katika moyo wako, na hakuna imani katika moyo wako, na wala hakuna uumini katika moyo wako, bali ni Uislamu, tena Uislamu jina. Manake kuna tofauti ya Muislamu na muumini. Sote hapa ni Waislamu, tuko katika dini ya Kiislamu, lakini kuna tofauti ya muumini. Kuna yule muumini ambaye kwamba ameamini, na muumini aloamini ni yule mtu ambaye kwamba atafanya yale mambo ambayo kwamba tumeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutayaacha yale mambo ambayo kwamba tumekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio uumini. Bali Uislamu ni kwamba wewe umezaliwa katika mazingira ya Kiislamu, jina lako ni la Kiislamu, wewe mwenyewe umeinukia katika Uislamu, lakini wewe huswali, funga zako hazieleweki, au wafunga hufungi, hufanyi tendo lolote zuri, huishi na watu vizuri, wewe kazi yako kutukana na watu tu, kila mtu ataka kumpiga, wajionee mbabe, wewe fahari, na ili hali huna ubabe wowote. Kwa sababu sasa hivi wewe utajiona mbabe, lakini Allah akakuonja kidogo tu na mtihani wake, basi takuwa ushakuwa dhaifu, huwezi tena. Uangalie huyu mwanadamu wajiona mbabe kweli kweli, ana nguvu, hakuna mwenye kumwambia kitu. Akiingiwa na kidila tu kwenye ito, mwangalie, hana raha tena, mato toka matozi tambona saa zote kwa hiya. Hata kama alikuwa hula chakula ni kitamu, kile chakula atakuona si kitamu tena, kwa sababu atakuwa anashughulika na jicho tu. Na huyu mwanadamu wajiona ni mbabe, wajiona yeye ndio mkubwa, ana mali, bali hakuna ubabe. Mbabe ni Allah peke yake, yeye ndo ametuumba na yeye ndo atatudondosha hapa duniani. Tunachotakikana tumuombe Allah msamaha kwa yale makosa ambayo kwamba twayafanya, kwa sababu sote hapa twakosea, sote hapa twafanya makosa. Maanake makosa yamekuwa ni kama bahari ambayo kwamba sote hapa tushaiogelea. Bali kinachotakikana ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kullu ibn adam khatwa wa khairu khatwaina at-tawwabuna. Kila mwanadamu ni mkosa, kila mwanadamu yafanya makosa, lakini mbora wa kufanya makosa, mbora wa yule ambaye kwamba anafanya makosa, basi ni yule mwenye kutaka toba, yule mwenye kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba msamaha. Huyo ndo mbora wa kufanya makosa.